Mimi ninajua kuoa, sijui kuacha. Mimi kwangu talaka ni mwiko, sijui kuacha mimi. Mimi najua kuoa tu. Mimi ni mume kuoa, sio mume kuacha. Haya ni baadhi ya maneno ya sisi wanaume tulioshindwa na majukumu ya kuangalia familia zetu, tulioshindwa na majukumu ya kuangalia wake zetu. Yaani maneno haya yanatokea pale nyumbani, baba na mama wamefarikiana kama kawaida. Mama wamekosana kidogo, mama akaenda zake kwao. Wiki ya kwanza imemalizika, wiki ya pili mpaka mwezi, mwezi wa pili, miezi mitatu, miezi minne, mwaka wa kwanza, wa pili, inaenda mpaka miaka minne, na yule baba bado hajamfata, hajaenda kwa yule mama. Kwa hivyo mama yule yuwakaa kule kwao, hapelekewi matumizi ya watoto na huyu baba, wala matumizi yake ya kula. Kwa nini? Kwa sababu mume asema mimi sijamfukuza mimi, ameenda zake kwao na mimi sijamfukuza. Akija shauri yake, kwa sababu mimi sijamfukuza. Sasa baada ya miaka minne mke ameona niende nikashtaki kwa kadhi. Haya maneno tumeyakariri kina mama majumbani, hali hii isikaririke, ya kwamba umekosana na mzee pale nyumbani, umejitoa umeenda kwenu, usikae ikafika miaka minne, usikae ikafika mwezi mmoja, acha miaka minne, usikae ikafika, njoo haraka upesi ofisini. Ofisi yetu iko Ukunda, mukabala na KCB, Kenya Commercial Bank, Ukunda. Utuelezee kuna nini. Kwa sababu gani? Kwa sababu kunao baadhi ya wanawake wanakaa hivi mpaka mume apatwe faradhi, amekufa mume, sasa ndio anaanza kuuliza, je, mimi kadhi nikae eda kwa sababu yule bwana alikuwa hanitumikii? Miaka mingapi sasa? Miaka minne. Haya makosa makubwa. Kwa nini unatupa tabu na swali lake liko rahisi na jawabu liko rahisi? Jawabu ni kwamba uje ofisini, haya masala humalizwa na kadhi. Kadhi ndiye atamaliza masala haya. Lakini tukiangalia upande mwingine, upande wa shilingi, upande wa pili, wewe baba ambao kwamba huyu mama amejiondoa pale nyumbani, imekuwaje imefika miaka minne mpaka mke amekuja kushtaki ofisini, ameitwa yule bwana ya kwamba wewe sasa ni miaka minne hauko pamoja na mkeo. Asema si miaka minne bwana, ni miaka mitatu na miezi miwili. Na hiyo miaka miwili, kwa nini miaka miwili mke yuko nyumbani? Sema mimi sijamfukuza, sikumfukuza mimi. Sasa jamani, hebu tujirudie sisi kabla hatujarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi wewe unafikiria ni sawa sawa? Yeye anataka talaka yake, amesema mimi kadhi nimekuja hapa nataka talaka yangu tu. Unajua mume anasemaje? Anasema mimi bado nampenda mke wangu, nataka arudi nyumbani. Allah, la haula wala quwata illa billah. Miaka minne hujaenda kwa nyumbani hata siku moja. Watoto wapeleki chakula, mama umpelekee chakula, lakini nasema amejiondoa mwenyewe. Ndio twajua kuna mwanamke anashiz ambaye amekimbia nyumbani, humtumikii. Lakini sisi twajua mwanamke ni kutongozwa, mwanamke ni kufuatwa. Zile tongoza tongoza zako ambazo kwamba ulimtongoza mpaka ukatualika kwamba kuna harusi, kuna ndoa leo, tuje tukuozeshe huyu Zainab, zilienda wapi zile mpaka hivi sasa huwezi kutongoza? Imefika miaka minne unasema mimi bado nampenda mke wangu, na mke amekuja mwenyewe ofisini, wala si wewe mume umekuja ofisini, mke ndiye amekuja ofisini. Bimaana kama hangekuja angekaa miaka 10 kule nyumbani. Na wewe unasema nampenda mke wangu, wampenda mke yupi? Unasema mimi ni mume kuacha, si ni mume kuoa, si mume kuacha. Bimaana sikupi talaka yangu. Anamwambia sikupi talaka wewe. Yani si unajifanya mwerevu, basi sikuachi. Anamaanisha ikiwa sikukuacha huwezi kuolewa na mume mwingine wewe. Sasa hii itakuwa ni kinyume cha sheria, ni kinyume cha haki. Hebu tufuateni haki pale ilipo. Tufuateni haki pale ilipo. Wewe ni hodari wa kutongoza. Ulimtongoza ukamtoa kwao. Leo unashindwa kwenda kwao kumtongoza, unashindwa kwenda kwao kujitoa, ukasema mbona mwenzangu ameondoka, kuna nini? Kama ni kipi ambacho kwamba hakiwezi kuzungumzika kikazungumzwa hapa. Lakini umekaa, umestarehe, wewe una shughuli zako, pengine una wake wengine.
Lakini yule mwenzako umemfunga, unasema mimi sikumfukuza. Kwa nini huendi kugonga mlango ukaulizia utumwa uko wapi? Mke amepewa kiburi hicho mahala pake, ndio umfate. Kama mke amejaliwa kwamba ni mtu aweze kumwambia mume mimi nakupenda, au mimi nimefanya hivi, nataka kurudi nyumbani, isivyo. Ni yeye uende kwake, tena baada ya kumwambia rudi nyumbani akatae, akatae, alafu ya tatu ndipo aje. Sawa sawa yake kabisa. Lakini masala kwamba humtumikii, hutumi matumizi, hana posho, hana nguo, lakini kumbe wewe wadai mke wangu nampenda, tumekuja tukakuuliza baada ya miaka 4 unasema nampenda. Hebu sikiliza maneno nampenda. Hadha istihza, hiyo ni istihza, kufanya istihza haifai. Wanaume tuwe wanaume kweli kweli, kwa sababu sisi Mwenyezi Mungu ametuumba wanaume rijal, tuwe wanaume kisawasawa. Ikiwa mwanamke humpendi, ikiwa ameondoka, umeona ametoka kwenye sheria, mwandikie talaka yake, nimekuacha mama watoto, talaka moja. Uangalie kama amekupenda atakuja mbio. Lakini masala kwamba mimi sikuachi milele, mimi najua kuoa sijui kuacha, hili ni neno ambalo kwamba sidhani kama limeingia katika mizani kisawasawa.